Yes, kwa jina mimi naitwa Engineer George Dafa, ni meneja wa kitengo cha usalama barabarani kutoka wakala wa barabara nchini TANROADS.
Inafanyaje? Itahangaika. Ikishahangaika itahama njia, ikishahama njia
Hapa wakala wa barabara tumekuja kufanya maonyesho haya ya usalama barabarani.
itasababisha ajali, wewe unakufa au unakuwa kilema.
Tumekuja na mambo makubwa matatu kwa ajili ya kufundisha watumiaji barabara, wakiwemo madereva, wakiwemo waendesha baiskeli, wakiwemo watembea kwa miguu, wasukuma mikokoteni, bajaji.
Kwa hiyo msiweze kufanya biashara barabarani, na huwa haitakiwi. Sawa? Wewe usicheze kidogo.
Wote hapa tunawapa elimu kuhusiana na usalama barabarani.
Ndio maana kuna maeneo maalum,
Wakala wa barabara ni wakala ambaye anahusika na ujenzi wa barabara kuu na za mikoa, barabara za masafa marefu.
maeneo maalum ya kufanya nini? Mfano ni wapi maeneo maalum ya kufanya biashara?
Hapa tumekuja kuwafundisha wananchi kuhusiana kwanza na hifadhi ya barabara, au kwa Kiingereza tunaita road reserve.
Sokoni, kuna mnada,
Road reserve ni sehemu ambayo inatumika na wakala wa barabara wakati barabara inataka kupanuliwa, ndio eneo ambalo barabara ndio eneo ambalo tunalitumia.
supermarket, zote hizo. Huko kuna maeneo maalum. Kwa hiyo anayefanya biashara si ndio, bila utaratibu bado amekosa.
Tunataka tunawafundisha wananchi kwamba unapotoka katikati ya mstari wa barabara kwenda kushoto mpaka kwenye jiwe letu lile ambalo tunaliweka ni mita 30, kwenda kulia mita 30.
Sawa. Tunaona pembeni kuna mitaro.
Kwa hiyo unapojenga ndani ya mita 30 ina maana unajiletea umaskini, kwa sababu tutakuja kubomoa nyumba yako, tutaipiga X na tutaibomoa.
Nini? Mitaro. Hii ni mitaro kwa ajili ya maji. Kwa nini tuweke
Kwa hiyo unapotaka kujenga nyumba yako ambayo ipo karibu na barabara, hakikisha kwamba unapima urefu wa kutoka katikati ya mstari wa barabara yetu mita 30 nje, ndio unajenga nyumba yako nje ya mawe yetu ambayo tunaweka, ili kuhakikisha kwamba unakuwa salama.
kusafisha pia nani kesi ya maji.
Vile vile hatutaki watu wajenge kwenye hifadhi ya barabara, kwa kuwa wakati mwingine gari linaweza likaacha njia. Ukijenga karibu na barabara, gari likiacha njia, ina maana linagonga kwenye nyumba, familia yako yote inateketea kwa ajali. Au nyumba yako ukijenga karibu na barabara, watoto wanaweza wakaenda kucheza mpira kwenye barabara na wakapata ajali, wakagongwa na magari.
Sasa unakuta maji yanatiririka
Ndio maana tunazuia watu wasijenge karibu na barabara.
sehemu maji.
Ya pili, tunafundisha kuhusiana na mambo ya alama, alama za barabarani.
Cha kwanza.
Kuna alama za aina nyingi za barabara, kuna warning signs, kuna regulatory signs na vile vile kuna information signs.
Wewe njoo njoo njoo.
Hizo tunawafundisha watu labda kwenye sehemu ya kuvuka kuna alama, utaona alama gani.
Cha kwanza maji yanatiririka machafu.
Kwenye sehemu za vijiji tumewekea madereva watembee spidi 50.
Cha kwanza.
Baada ya kijiji kuisha tunachukua 50 ile tunakata, inakuwa na mtu anatembea kutokana na sheria.
Kumbe imetengenezwa kwa sababu kwa nini si salama? Si salama kwa ajili ya magonjwa
Kama ni mabasi inatakiwa atembee kilomita 80 kwa saa au malori, lakini magari ya kawaida yanashauriwa kutembea kilomita 100 nje ya kijiji.
Cha pili,
Maadhimisho haya ya wiki yamekwenda vizuri, tumepata wanafunzi, tumepata madereva kuja kuuliza maswali hapa. Vile vile tumepata wanafunzi hawa wa VETA na wanafunzi wa shule za udereva. Wamekuja wengi, tumewapa hiyo elimu na wametuelewa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo tunatoa wito watu waje kwenye banda la TANROADS ili waweze kujifunza zaidi mambo yote. Manake elimu haina mwisho, ili kuepuka ajali.